Lakini tukasema Amana ndio eneo la kulaza wagonjwa na kuna vitanda 190. Tarehe 17 Mheshimiwa Rais alituambia walibaki wagonjwa 12. Nafurahi kuwaambia taarifa ya daktari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asubuhi ya leo amebaki mgonjwa mmoja aliyethibitishwa.
Takbir, takbir, takbir.
Mloganzila tarehe 17 Mheshimiwa Rais alisema walibaki wagonjwa 6. Leo hii kwa taarifa ya mganga mkuu wa Dar es Salaam amebaki mgonjwa mmoja. Hospitali nyingine ya Temeke vile vyumba 10 tulivyovitenga. Hata wiki iliyopita Mheshimiwa Rais alisema hakuna mgonjwa, na leo asubuhi pia hatuna mgonjwa wa corona. Lakini pia tuna hospitali zile za binafsi ambazo zenyewe pia ziliungana na serikali, waliunga mkono serikali kutenga vyumba kwa ajili ya wagonjwa, kama vile hospitali ya Kairuki ambayo ilikuwa na wagonjwa 4 wiki iliyopita, leo hii hatuna mgonjwa. Rabisina hospitali kwa tarehe 17 Rais alisema kuna wagonjwa 14 wamebaki, leo hii hatuna mgonjwa. Wagonjwa tunao bado Aga Khan. Tarehe 17 Mheshimiwa Rais alituambia kulikuwa na wagonjwa 31, leo tuna wagonjwa 11. Na kati ya hao 4 ndio wanaangaliwa kwa ukaribu na madaktari. Lulanzi, Kibaha, ambako pia tulitenga hospitali yote yenye vitanda 80. Tarehe 22, tarehe 17 ilikuwa na wagonjwa 22. Leo hii kuna wagonjwa 16. Kati ya hao watatu ndio wanaangaliwa kwa ukaribu. Hapa kwetu Dodoma, hospitali tulioitenga kwa ajili ya ugonjwa huu wa COVID-19 ni Mkonze. Mkonze tulikuwa na wagonjwa 12 mpaka wiki iliyopita. Jana tulikuwa na wagonjwa watatu, hata asubuhi hii tumeamka na wagonjwa watatu wale wale. Tunaposema haya hatusemi tujisahau, lakini natupa faraja kwamba angalau kwa kujali, kwa kujua namna tunavyoweza kujikinga, Watanzania tumeendelea kujikinga na kutengeneza uwezekano wa kupata maambukizi. Tuendelee kuwa na tahadhari ili tupunguze uwezekano wa kumwambukiza mwenza na wewe kuambukizwa.